Be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man.
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Mzee, stress ni za nini? Si nilikwambia uache maneno mingi, stress ni za watu wako na bibi na watoto.
Unajua ni nini nimepoteza? Ni simu. Sijapoteza kiberiti ama sijapoteza Royco, ni simu. Value ya hii simu, unajua nimeuza miwa trela mbili hivi. Nimenunua simu. Alafu inapotea hivyo venye inapotea. Unataka kusema nisikuwe na stress? Unajua utafanya nipandwe na sukari hapa na pressure.
Mzee, wacha nikwambie.
Ndalia, ndalia, ndapiga nduru hapa.
Yeah?
Usiniulize mambo ya stress na simu yangu. Simu yangu ilienda wapi? Usikii tu
Mzee, wacha kushinda ukijipea stress. Wacha nikwambie hiyo simu kuna possibility kinapita ndio wako nayo.
na mbona washiki tukipiga? Si tunapiga washiki, tunapiga washiki.
Yeah?
Hiyo ni miwa ilienda hasara hivyo.
Bora pia wacha na hiyo simu utaipata. Pita ashikagi simu ovyo ovyo. Pita anashikaga simu saa zile anataka. Wacha watakuja tu saa hii, wewe tuwategee tu. Wacha kushinda umejipea hasira. Wewe wacha tuwategee, si watafika na huku. Yeah? Wewe usijali na maneno ya simu.
What are you saying? What are you saying?
Wanakuja?
Watakuja.
Wacha tuombe Mungu akuje juu. Sasa unajua ukienda hivyo ni miwa yangu itakuwa ilienda hasara kabisa.
Mzee, wachana na hizo hasira. Sasa hizo hasira ndio zilifanya hapa unakula chakula ukararua ugali unga kilo 3.
Usiongelee hivyo, usiongelee hivyo, usiongelee hivyo. Hiyo ni tabia yangu. Mimi nikiwa na stress, kukula lazima nikule. Na hata kwanza sikukula sana. Kilo 2 pekee ndio unashinda umelalamika.
Sasa unajua hapo umeharibu stock ya wiki ngapi wewe?
Si ndio omba Mungu sasa stress nyingine isinishike.
Sasa tu saa hii.
Unajua wa make sure wamekuja. Ukiendelea hivi stress itanishika, hii unga yako nitamaliza. Hata kwanza acha nilambe sasa hii kilo 1. Nataka tu nilambe.
Wewe wacha bana. Mzee, wewe buketi hapo unalamba wewe. Unga mimi kilo 2 hapa nakulaga na wiki 2, alafu wewe unataka kulamba unga kilo wewe.
Ati umesema unga sasa unga kilo 1 unakula na siku ngapi?
Eh?
Unga kilo 1.
Unga kilo 1 hiyo ni ya wiki moja.
My lord.
Ati wiki moja. Usikii utaniathiri. Wewe unaweza fanya niathirike. Juu hiyo ni unga ya kukula breakfast peke yake. Unajua unafanya wacha nikuwe na stress, nafaa nikuwe na stress.
Acha hasira mzee, simu itarudi. Eh? Huko usikii huko hata hakunanga wizi.
Ati huku hakuna wizi aje, huku hakuna.
Huko hakuna.
Si umeshinda umelalamika wamekuibia dustbin. Mahali wanaiba mpaka uchafu, uchafu, uchafu.
Eh?
Ndio unasema simu yangu wewe. Hizi iko huku bwana.
Simu itarudi tu.
Ah, kumbe ni huku.
Ngoja, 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 ngoja.
Ah.
My phone, simu yangu.
What are you saying?
Simu?
Simu yangu.
What are you saying?
Wewe msee, simu yako ulipewa hapo hivyo buda.
Nilipewa lakini sikutoka nayo hapo. Nilipewa lakini sikutoka nayo hapo. Sasa my phone sina, imeniweka stress hapo, unapata hata siku.
Ah, cheki huyu msee. Sasa mimi naingia naje na simu yako? Mimi sijui hiyo story basi.
Unajua umefanya hiyo simu imefanya nimeletea ujamaa hasara mingi sana.
Sara.
Nimekula mbaya sana, nimekula.
Amekula unga kilo 2 tulikula na usiku moja.
Ai. Si unakulanga hivyo on normal days.
Hiyo ni siku ile appetite kidogo, leo nimekuwa na babu average appetite. Sasa umesema Peter ndako na simu yangu.
Hakuna Peter hajanishow mambo na simu yako. Si ulipewa simu yako vile tuliachana jana wewe.
Sikutoka nayo hapo, sikutoka nayo hapo. Nimelala bila simu.
Peter hajanichapia kitu kaa hiyo. Peter tumekuwa na yeye usiku mzima ni nini? Hakuna kitu amenichoka kama hiyo. Na alikuwa na ile simu yake peke yake.
Sasa wewe una Peter ana mtu mwenye ako nayo simu aniangalie tu namba ya mama nimesave.
Nini kama hiyo? Na wewe unakasirishwa na simu na wewe unakasirishwa na vitu za kukula. Unakasirishwaje na vitu za dunia electronics?
Nataka kuna namba ya mama fulani hapa nimemsave, mama wa Haria. Namba tu ndio kitu ya maana, hata mnaweza baki na simu mwenye ako nayo.
Na si ndio?
Si wewe mwana wenyewe unaniletea stress. Umesema unga ibaki kiasi gani? Kilo 5.
Eh? Wewe hapana wewe bwana achana na.
Na kwanza simtulie juu ni mimi mgeni niwaletee story. Wewe ni chapia story aje na uko home.
Sasa ngoja kwanza, unajua mnaniletea stress zingine kuje. Unataka kutupea story?
Si ndio? Simkae hapa nipe story. Bro, usikii Peter jana alinyomulia fomu yake.
What are you saying?
Wasema kwanza vile mmetoka hapo, nikaa ni nyinyi mlikuwa mna block blessings zangu kupigishwa sherehe. Huyu msee alinipigisha sherehe msee usiku mzima, usikii tumelala tu.
I wonder.
Hai, mlipiga sherehe.
Tulipiga sherehe vibaya sana. Unaona vile Peter yeye upige luku, usikii sherehe alipiga kuliko hiyo luku.
Buna nakwambia tumepiga sherehe design mbaya. Hadi ile time mlikuwa hapo nilishangaa mbona alitoa form after mmeenda. Nikakumbuka kumbe wewe ulikuwa light skin. Sherehe kama hiyo ungepigishwa msee, usikii ungekufa.
Hmm?
Eh? Mimi nakwambia sherehe tulipiga jana. Unacheka tunasema huyu msee ati amekuletea hasara ya kula sana. Huyu jamaa mimi nilimpeleka hasara ya kupiga sherehe sana.
Huyu jamaa ana
Usikia alikuwa anajitoa tu mado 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 mado.
pesa.
Guess tulitoka huko saa ngapi?
Eh.
Tulitoka huko 2. Tulitoka 2, tukiwa tu watu. Tukiwa tu wawili hivyo, hakukuwa na wasee wengine. Eh?
Mkapiga sherehe.
Ndio tukafika kejani kwake. Buda, huyu jamaa kumbe anakuanga amejipanga. Hmm? Unataka kwanza kwa keja yake, keja ya Peter wa Mso.
Ai wewe.
Buda, hiyo keja ni safi design mbaya. Hata nilishtuka.
Wewe unaongelelea ule Peter tulikuwa na yeye jana?
Si yule Peter wa Mso, Peter mwenye tulikuwa naye jana buda.
Ai wewe.
Tulifika tu bro.
Ati keja imeweza.
Ilibidi zimeshuka nione keja vizuri. Nashangaa msee ako na keja safi hivyo aje na yeye anakuanga mchafu. Eh?
Wewe kuna mahali hatuelewa. Uko sure unaongelea Peter wa Mzoo mwenye tulikuwa na yeye jana wewe?
Huyo ndio naongelea. Buda tulipiga sherehe. Hebu angalia hii kofia.
Wachana hata na sherehe. Mimi sherehe.
Hii kofia ilikuwa chafu hiyo jana.
Hapana,
Tulipiga sherehe mpaka kofia bro ikashika uchafu buda tukipiga sherehe.
hebu achana na sherehe kwanza. Hapo kwa nyumba, hebu hapo kwa nyumba ndio kuna main point.
Eh. Ah.
Umesema ati yako na nyumba imeweza.
Buda nakwambiaje? Huyu jamaa kwa bed sita tu, lakini ukiangalia hivi ni kama iko na vitu za one bedroom.
What are you saying?
Wewe hebu ngoja mzee. Unataka kusema sisi Peter alikuwa anakaa na hapa chini juzi kwa nyumba ingine ya nini single room. Na
Wewe umefika kwake. Mahali yako saa hii.
mimi Peter mimi niliacha kama amechotwa na watu wa Shylock. Alikuwa anakuja kulala hapa kwangu, alafu sasa kutoka hapa mimi sijui alienda wapi.
Oh, ulikuwa unamsaidia na usingizi huku.
Nilikuwa
Saa hii bro yeye amejipanga huyu msee. Mimi nakwambia kwa Peter saa hii, wewe sikufika uone. Ni mimi nakushow. Nakwambia tulipiga sherehe bro. Kwani tukitembea tembea hivi usiku tukakutana na makarao. Guess huyu jamaa alifanyaje?
aje.
Bro nikikimbia hivi jamaa akanishika. Akaniambia kuja hapo. Unaogopaje karao? Unaogopaje serikali? Sisi ni wa Gen Z. Akatuaje? Sisi ni wazii hivyo.
Na
Tukaenda hapo hata tuko tunaogopa karao. Na usikia kutufanyia kitu.
sahi Peter ako wapi?
Peter, kuna vile tukikuja hapa hivi amefanya kunionyesha hapo kwako ni wapi, akaenda hivyo na dem fulani amfikisha hapo, bado nakuja hapa, amenishona kama hapa saa hii.
Ayé mi tèmi bá mi.
Hey, mimi I've never sijawahi sikia mambo kama hii mimi ati nyumba ya bedsitter.
Mimi nakwambia lakini tulipiga sherehe. Nakwambia hiyo sherehe iliua ni aje. Sherehe. Hatujasikia mambo kaa hii. Inafaa ufike kwa Peter ujue mambo kaa hii buda. Eh? Alafu Mauri amekuaje? Huyo amekuwa akikula tu huku. Alafu anachiltua hapa. Huyo msema anasema anakula sana.
Ah, majamaa.
Ah, anasikia huyu, sikia huyu.
Itakuwaje?
Ukoaje buda?
Hey man, mmedoze fiti.
Mimi sitaki salamu. Si unisaidie simu.
What are you saying? What are you saying?
Simu mzee, nakusaidia simu, si uko na yako.
What is he saying?
Si mtu arani kutumia vitu zake.
Ndio hiyo.
Si wewe uko naye, si wewe uko naye ulibaki naye huko hivi simu.
Sikia huu mzee.
Nisaidie. Unajua simu yangu nilipewa pale. The same same place man tulikuwa. Lakini ni kutoka hapo tukutoka sana.
Ah, lakini hiyo simu mimi niko sure mahali tulitoka labda tuliacha hapa. Na hao wasee watatuwekea kama iko hapo.
Wapi? Mzee, kama umepoteza umepoteza, hiyo huwezi pata, hiyo nao sikudanganyi.
Hiyo imeenda.
Kama imepotea imepotea. Heal and move on. We mzee, man usikii nasikia kwenda choo bana, unisaidie kitishio bana kwanza niingie choo dakika 0.
Na huyu msee hata kuchapia watu mastori za simu hapa.
Oh, TV.
Simu si important buda.
Ingieni, wacha hasira mzee. Umesikia heal and move on.
Eh?
Huyu msee hata mimi ananichapia story kaa hii kati ya kupoteza simu.
Sasa unapoteza aje simu mzee?
Poteza simu sasa.
Kuna venye unajua kuna venye unaweza kuwa na jokes zingine.
Huyu jamaa ana jokes.
Eh, mzee nakwambia ile kukazwa nimekazwa wacha tu. Kai.
Anakazwa.
Maana alafu sasa itakuwaje man?
Mimi kutulia tu vizuri.
Unajua kwa nini umekazwa?
Eh.
Ni juu ulikuwa na ule dem na uko na haja na yeye.
Ay, hiyo ni mbaya mzee. Ah, tupige makofi. Hiyo ni mbaya. Eh, ngori ngori.
Hiyo ni ngori hiyo.
Eh, ngori ngori ngori. Eh, man, ebu nikuje si ndio?
Ngori. Ah, sawa yako kama.
Eh, mzee. Nimekumbuka hizi choo za kina hizi jamani zenye zinakaaga za high school bana, ebu niache fulana hapa mzee.
Huko kuna nukaga uvundo huko.
Eh? Unaweza enda ukuja na harufu yote ya ploti.
It's all risky.
God have mercy upon us.
The minute you were born, it got risky.
Eh, manzi usikie simu yangu imezima kuliko mimi usiku. Usifanye hivi, si uniwekee charge. Unaweza kuwa na type A. Charger fulani.
Type A.
Eh, niwekee tu hii. Hii type A.
Oh, hii inaitangwa type C.
Oh, type C.
Eh, inaitangwa type C.
Ah, kama for yule demu wako fulani leo umepost online. Bado still nilichecking video zako online buda.
Hata mimi huwa nawacheki sana. Nyinyi ni wakusikii, mimi sikuwa ifikiria tu siku moja tutapatana na nyinyi.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Jesus! Jesus. Jesus.
Ai. Lakini hukufanya fiti kujana kuniambia ati mimi sikwangi light skin vile nakuwa kwa videos. Hiyo ulifanya ujinga sana eh.
Lakini si ni kweli.
Ni reality tu.
Kwa simu yangu inaingia charge hapo hivi.
Vitu kama hizo usiweke kwa roho.
Sijui, unajua mimi sitaki kuona mambo inaitwa simu bwana. Mpaka yangu ikuje ndo nilikuwa na
Wewe wacha kwa nini unamguzaguza hivyo?
Ah, sasa
Unajua hivyo mbona mnapenda kuchokozana hivyo?
hakuna kuchokozana kwa hapo, mimi hata nijiekelee kiasi.
so unajua nilikuwa na stress kitu mimi hufanya.
Wewe unajua huyu jamaa ako wewe unajua huyu jamaa ako na heartbreak ya simu alafu unamuuliza ati kama simu yako
Mnataka kunipandishia?
Alafu sasa fomu ya lunch.
iko na moto.
Alafu mnaamua hadi mafomu ya lunch.
Nani?
Eh.
Sasa huyu jamaa anakuja.
Majamaa.
Ah.
We, nakwambia nimeenda choo nikasikia yenyewe. Yenyewe nilikuwa na haja ya kwenda choo.
Ukasikia kitu.
Unajua kwanza mimi sijajua ni aje. Unaona mzee akiwa choo, kuna venye unasikianga hauna stress, unasikianga tu fiti man.
What are you saying?
Eh?
Wallahi.
Au sasa itakuwaje man?
What are you saying?
Mnakaa aje kwa nyumba mchana?
What is he saying?
Msitokee hivi mzee hata tujue kama ni form tutashika ama ni nini. Unakaa aje kwa?
Kwa ndio?
Mama na form.
Eh? Kwa.
Sasa tukikaa hapo kwa nyumba.
Ningojea wasee, ngojea nakuja saa hii tu. Yes.
Unajua aje bro?
Eh.
Kwanza hapo kwa fomu ski mimi ningependa sana. Juu niko na stress mingi.
Eh.
Sasa nataka tu nisikie tu fiti. Fanya aje?
Eh.
Siende hivi hata tushike kajabo unipigiange hizo story zako.
Ay, usikii hizo si hata si lazima nikuwe jaba ndio nikuchapie.
Eh.
Mzee, for example, usikii mimi kwetu. Kwetu kuna kuanga na kisima. Eh?
Mhm.
Na haikuchimbwa na watu. Si ujiulize ilitoka wapi?
Ilitoka wapi?
Mimi nilikuwa juu ya mti nikichuna matunda. Nikamiss. Nikaanguka chini, tip, nikachimba shimo. Unajua hiyo shimo ndio kisima saa hii. Sasa hata watu wa kijiji wanachotanga maji huko.
Ah, hiyo nayo ni uongo hiyo.
Eh?
Ai.
Si ati ni lazima nikuwe chapa ndo nichape hizi story mzee. Mimi nayo inakuanga tu hapa ni akili tu. Inatakanga tu akili kidogo. Na kawerevu kadogo kadogo tu.
Sasa ni hivyo ndo mlipata kisima kwenu.
Eh, mimi hata kwetu wananiitanga wa mai.
Ah. Eh.
Naweza kuchapia ingine bado.
Nichapie, nichapie.
Ni nini mzee?
Mimi sijui, mimi hii plot mimi nitahama bana.
Cheki meme, cheki meme.
Ni nini mzee? Wewe kwanza wachana na mimi. Unasema unahama nini mzee?
Mimi nimeandika socks pale alafu ninapata ni moja. Hiyo ingine sijui nani amechukua. Ah.
Ai.
Sasa mimi navaa nini na nilikuwa nimeziosha
Mnakuanga na
So ulikuwa umesema huku hakuna wizi.
asubuhi ndio nivae.
Wewe ulikuwa umesema huku hakuna.
wewe una expect mtu mwenye ako na mguu mmoja aibe nini?
Eh.
Hizi ndio vitu zenye watu wako na mguu mmoja huiba. Socks moja.
Lakini hata kama ni kuiba unaibaje socks moja? Unajua hizo vitu zingine ndio naitanga uenda wazimu. Juu unaibaje socks moja?
Huku hii mtaani fani usikie umemwibia mpaka uchafu hapa. Hapa.
Lakini acha nikwambie, mimi kitu niko sure, eh?
Ni chafu yako iliibwa.
Hiyo socks haijatoka hii plot. That is something I'm very sure of. Juu hakuna mtu amepita hapa, which means iko tu within.
We
Maybe siku moja utaipata in one way or the other.
Mimi nishawapea idea. Kama kuna mtu anakuanga na mguu mmoja hapa, kiwete.
huko hakunanga kiwete.
Ah, hiyo sasa hiyo ni kama ni misery.
Sasa
Hiyo tuseme ni misery.
Wewe fanya aje?
hiyo
Hiyo ni misery.
Socks utafuliza ingine.
Bana.
Sasa fanyeni aje?
Eh.
Tufikeni fomu tulikuwa tunaongelelea sasa.
Bas, as simple.
lakini sasa usikie niko na idea hapa hivi.
Eh.
Kwa nini tupige sherehe na hatuna fomu ya do? Tutapiga sherehe tena kesho aje?
By the way.
Ndio, hata mimi nimesota.
Mimi nilikuwa nimetoroka huko juu ya financial issues. Sasa hizo financial issues zinafaa kuwa first line ndio sherehe.
Oh, by the way.
Sasa ni kubaya.
Oh, kwanza unajua jua.
Unajua sherehe ni consistency.
Wewe unajua jua hii mtaa, at least huwezi kosa idea ya form yoyote hapo ni nini venye tunaweza make dough ski.
Eh.
Sasa wewe fanya aje?
Eh.
Wewe unajua jua hii mtaa.
Eh.
Unajua jua hii mtaa venye inapolea.
Eh.
Tuchoreshe deal gani, idea gani ni fit venye tunaweza make ganji.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man.
Niko na idea.